Mama Karobo ananifurahisha kweli, utasikia ng'ong'ongo ng'ong'ongo. Sasa kinachomfanya akimbie baada ya kuona kiti mtu kinatembea ni nini? Na kama yeye ni mbabe, si abaki tu. Anyway, hilo ni chombezo tu. Hoja yetu kubwa ni kwamba huyu Mama Karobo anataka nini kwa mume wake? Yaani mlengo mkubwa kwa mume wake ni nini? Sawa, anahitaji apone ili waweze kurudi kwenye maisha ya zamani. Na kama ndivyo, kwa nini asiungane ama kushirikiana na Karobo katika kutafuta dawa ambazo zinaweza kumfanya Baba Karobo atoke katika ulimwengu alionao na kurudi kwenye maisha ya zamani? Ama huyu mama hayafahamu wala kuyajua madhara ya Baba Karobo ama mume wake kumtoa kafara mama yake? Ndio maana Sonia ameachika na midevu hivi karibuni. Halafu kuna huyu dada tokea amesema anaenda pahala kisha tarudi kumletea zawadi Baba Karobo, mpaka sasa haonekani. Yupo wapi na alikuwa nani hasa? Kwanza, kwa wale wote ambao wamefurahi kuona Mama Karobo kimempata cha mtema kuni na kupasha mbio ndefu kama anakimbia nyoka, pamoja na kushuhudia rafiki yake na pasa kimemramba, dalili ya kuwa wanachokifanya hawawezi kufanikiwa, lazima kiwatokee puani. Pasipo kusahau, tunapaswa kumtia moyo Karobo asiogope, apambane mpaka mwisho. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako ukimsii Baba Karobo akaze na imani yake kwa kisoda, huenda akafanikiwa kumponya, japokuwa njia sahihi ndio ile tulisema kwamba lazima amkaribie Mungu, japokuwa hawa vijana huku kwenye msitu wa kale limewakuta jambo, lakini Karobo tumpatie maua yake, yani makopakopa, akaze mwendo, asisite kumpambania baba yake. And kwa wale wote ambao wanafuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye akaunti ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pafu moja la break kisha tuanze mchakato kwa kina. Tukianza na concept maridhawa kabisa ya Baba Karobo kupitia tukio hili la kichupa kuweza kuwaonesha maajabu wasiyoyafahamu kutapelekea imani yao kuweza kupaa juu kwa kiwango kisicho cha kawaida na kuamini kuwa katika kichupa lazima kuna lango la mafanikio. Lakini swali linakuja, kama hawa vijana ambao walitumwa na Mr. Joki Kiparangoto wamekutana na Super Mnyanyuko wakarudi mikono mitupu, ndimi zinakaribia kuwachomoka. Je, Kichupa atafanya kitu gani ili aaminiwe katika kutoa maagizo ya dawa hiyo? Binafsi nimewaza kuwa huenda Kichupa akawajuza kuwa mlikosea kwenda msituni kule ama kwenda kwenye msitu wa kale pasipo kinga. Kwa hivyo miili yenu ilitakikana kupewa kinga ili muweze kuingia kwenye msitu ule wa kale. Hivyo Kichupa anaweza kuwapatia dawa hawa watu ama kuwapatia kinga ili waweze kurejea kwenye msitu wa kale, hatimaye kutafuta dawa na kuweza kurudi kisha kumpatia Baba Karobo. Lakini kwa kuwa series bado ni ya moto, sina hakika kama watafanikiwa kwa raundi ya pili, and itakuwa ni vyema zaidi kwanza warudi ili tujue, je, Kichupa atafanya kitu gani? Muda huo Mama Remi anaenda kupona hivi karibuni baada ya kupelekwa hospitali, lakini ni kama vile nimeona Amin Rahasa akidoubt juu ya hali ambayo mama yake na Remi anayo, nikahofia kwamba huenda katika msaada ambao anaweza kuutoa usifike katika kiwango cha kumponesha mama yake na Remi. Hatimaye Remi akakata tamaa ama mama yake pia akakata tamaa kwamba huenda yule mtoto ambaye aliwasili hapa na kutoa ABC alikuwa ni mwongo, so mapuuzio yakawa ni makubwa sana. And kama mama Remi atapona, baada ya hapo atafanyika kuwa shinikizo la Remi kuolewa na Rahasa. Sasa sijui akikaza msimamo wake kwa maana ya Remi kwamba hataki kuolewa na Rahasa itakuwaje? Mama yake na Remi atafanyeje? Ama atarejea kwenye hali aliyokuwa nayo hapo awali kwamba ataendelea kuumwa kwa sababu mtoto wake amekiuka ombi la Rahasa kama mchumba wake ambaye anataka kumuoa? Sawa, ni kweli atapona. Je, hii itakuwa na mchango gani katika kupona kwa Baba Karobo? Actually, kama Remi akafanikiwa kuonana na Baba Karobo akiwa na kichupa, anaweza kuwa shahidi wa Baba Karobo kuwa huyu mtoto alinisaidia na mama yangu akapona. Hivyo kama amewahi kukushauri kitu, basi mwamini, huenda ukapata kupona. Na upande wa fashion, kwa namna anavyofanyishwa kazi na mke wake, nadhani kama hakuna uwiano hapa. Kwa jicho la kawaida, maisha ya mke na mme hayapaswi kuingiliwa na mtu, ila kupitia kauli ya rafiki yake wa fashion, huenda akaamini kuwa mkewe kamroga.
Na papo hapo akachukua uamuzi wa kwenda kwa mganga kutikisa dongoso kujua je, mkewe amemroga ama kampatia limbwata, na ndiyo mahaba mdundiko ambayo yanaendelea kwa muda huo. Anyway, lazima kutoka kuna kitu, but binafsi naona kama utumwa fulani hivi walau wangefua wote kwa pamoja, then rafiki yake atokee aseme nataka kuzungumza na Fashion ili walau waweze kufanya mambo yao ya kiume. Lakini kwa hili jambo anyway nitalizungumzia sana hapo mbele. Tumeona mgogoro kati ya Mama Recho na mke wa Baba Karobo, na namna Baba Karobo akisimama upande wa Mama Recho ni dalili za wazi kwamba situation hiyo itafanyika kuwa kama chachu ya Baba Karobo kukosa huduma za msingi, hasa chakula na mahamisho ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana Mama Recho anaweza kuona kama kile ambacho kimefanyika si jambo la kulipuuzia na hata wasili kufika hapo. Na kibaya zaidi ni kwamba ambaye anakuja kulaumiwa sana ni Karobo, kwa sababu yeye ndiye alikuwa karibu na nani, na Mama Recho kwa kumshauri afike pale nyumbani, lakini hakutaka kwenda kwa muda huo. Na ili kuepusha migogoro, basi Mama Recho hana budi kuto kuhudhuria katika eneo hilo. But kabla tusonge kusonga, naomba nichukue sekunde kadhaa nikujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Video hii itakujuza mambo yafuatayo. Kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza mambo mjarabu ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya watu wengine. Lakini tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitausuka ubongo wako vizuri. Kwa hivyo piga pafu moja la break, kisha tuanze mchakato wa pili kwa kina. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zipo ndani ya video hii. Kwanza, namna Baba Karobo anateswa na mkewe inauma sana. Ukizingatia Karobo bado ni mchanga sana kwenye harakati kama hizi, lazima ipo siku atapata msaada wa kweli na kumsaidia baba yake apone. Cha msingi asikate tamaa, na natamani tumpatie walau comment ya kumpatia ushindi ama kumjaza kiu yake ya kumpambania baba yake isikate hata kidogo. Lakini pili, namna rafiki yake na pasa kimemramba, hii iko sawa kabisa. Sasa muda ambao watapewa taarifa za wale ambao waliagizwa wakamkamata Baba Karobo kuwa walifika na kuona kindoo, balaa jipya linakuja, na hapo ndipo macho yatakapowatoka na kuona ehe, tulishajuza na mtoto kwamba hili jambo hatupaswi kulifanya na mambo yamekuwa ni mazito. Akili zitawasimama, lakini wanaweza tumia nafasi hiyo kumpigia Chiko na kumwambia mambo ipo ngumu, hajawahi kutokea. Tatu, mcharuano kati ya Mama Karobo na Mama Recho nimeupenda kwa sababu umejaribu kuelezea uhalisia wa maisha ambayo Mama Karobo anamtendea mume wake. Ni kweli kabisa, yote yapo wazi. So ni namna tu Baba Karobo ambavyo anajaribu kufikisha hisia zake za kweli kwa watu ambao wanamsaidia. Lakini jambo la nne, mke wa Fashion kumletea nguo ya ndani mume wake mbele ya mgeni aifue ni jambo la aibu sana, na kuna jamii zinapitia mambo kama haya, hakika wanatuaibisha kama watu wengine ambao tunafuatilia maisha. Tano, Mama Karobo na Karobo namna walipasha mbio ndefu, hakika nimecheka sana. Yaani ushujaa wa Mama Karobo sijauona hata kidogo, ni muoga. Finally, kwa mtazamo wako unaona mwenendo wa series upoje? Ni mtamu, umekolea ama umepoa wino ukolezwe? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo ikika kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.